Zaidi ya miaka 10. George Tyson alifariki kwenye ajali ya gari. Walikuwa wengi wanatoka Dodoma kufanya shughuli za kijamii, lakini ni yeye peke yake ndo alifariki kwenye ile ajali. Ilikuwa mwaka 2014. Kwa hiyo leo ni miaka 10 actually. Namkumbuka kwa vingi. George Tyson alikuwa ni tuseme kama baba wa Bongo Movie. Watu wengi sana wa filamu wamepita mikononi mwake. Wengi sana, na hata ukiwauliza watakwambia alikuwa mwalimu mzuri, director mzuri wa filamu, na wengi tunamkumbuka kwa filamu ya Girlfriend pamoja na zingine, lakini of course ukisema Girlfriend kila mtu anaifahamu. Yeye ndo alikuwa mwongozaji. Tunamkumbuka kila siku, lakini namshukuru kwa kuwa ameniachia binti mzuri Sonia, na actually leo Sonia amenitumia hotuba ambayo nitaisoma kwa niaba yake. Yes. Na naamini nimeinspire watu wengi kuingia katika filamu, especially watoto wa kike. Lakini binadamu tulivyo, ukiondoka ndo mazuri yako yanasemwa. Kwa hiyo yeah, pengine na mimi siku nikiwa sipo hapa, wote hapa mtaniongelea kwa mazuri.
Toka hawakurudi, lakini wapo waliotamani kuona siku moja nchi hii inaongozwa na amiri jeshi mkuu mwanamke.
Makumbusho ni muhimu kama nilivyosema. Ni swala sio la kupuuzia kabisa.
Lakini hayo yote yamekuwa ni sehemu kubwa ya historia kwenye mboni na upeo wa uso wa macho yao.
Kwanza linaweka kumbukumbu ya historia ya watu ambao wamepita kwenye sanaa, utamaduni na michezo, lakini pia ni sehemu mojawapo ya utalii, kwa sababu watu wakija kutembelea nchi yenu watataka kusoma pia na kuona historia ya film industry ama entertainment industry kwa ujumla.
Na hapa niungane na ile kauli inayosema siku zote vilivyo vizuri havidumu. Hapo zamani taifa lilipotoka kwenye wakati wa ukoloni, tulipoteza viongozi mbalimbali mashuhuri.
Kwa hiyo ni kitu ambacho sisi tunakiona kina umuhimu, na kama pia serikali tunaomba ione na kuwekeza katika makumbusho ya sanaa.
Wachache kati yao alikuwepo Bibi Titi, Rashid Mfaume Kawawa, Edward Moringe Sokoine na hata baba yetu wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Lakini pamoja na umaskini wake ni angalau sifa hiyo.
Unapoangalia hivyo unasema kweli chini panaenda watu na ardhi haishibi. Ardhi haishibi. Kwa hiyo tujiangalie tu sisi maisha yetu tunaishi, tunaishije? Tunaishije na wenzetu? Siku tutakapoondoka tutaondokaje? Na siku utakapoondoka je, utakumbuka kama hawa kwa mazuri ambayo umeyafanya? Au bora aende bwana tupumzike? Kwa hiyo ndio kitu muhimu cha kujiangalia na kujiuliza. Kwa mfano kama sasa hivi tunaona kwamba tumefungua milango kama hivyo kwenda Korea na kadhalika. Kwa hiyo ninaamini kwamba huko tutakapoenda tuendelee kujifunza vizuri, kufanya vizuri, ili sasa siku wa Korea waje wanunue kutoka kwetu, na labda wa Marekani waje wanunue kutoka kwetu, labda nchi nyingine waje kununua, ili tasnia yetu ikue na nchi yetu pia ipande.
Ni siku ya faraja, siwezi kusema siku ya huzuni. Ni siku ya faraja kwa sababu tunafarijika kwa kile walichotuachia, na ndio maana tuko hapa leo. Wametuachia alama nzuri, wakiwemo waigizaji, wanamuziki, watu wa fani tofauti tofauti. Leo tumewakumbuka katika mtindo huu. Picha zao zimebandikwa, majina yao yatatajwa au yametajwa au yameandikwa sehemu. Tujitafakari sisi ambao bado tupo, tunaacha alama gani ili siku tukiondoka tukumbuke kama wenzetu walivyokumbukwa namna hii.